Lakini nimeshukuru kuona vile viongozi wamekaa pamoja, kwa sababu mimi sifichi kusema ya kwamba upande ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumba yumba namna hii namna hii namna hii. Hiyo sisi hatuko hapo. We are where we are to stay and we are proud of it and we are hopeful of a bright future for pahali tuko. Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, unajua Uhuru ndio alikuja hapa. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Yangu ni kuwaombea amani, umoja, na tuje sasa tufanye kazi ile ambayo imenileta. Hiyo ndiyo hamu yangu kubwa sana.
Nikifikiri jinsi ulivyo viumbavyo na wasikia milima.
Ni siku kuu na ni muhimu sana katika Kitui County. Karibuni sana, Your Excellency, the former President of the Uhuru Muigai Kenyatta. Welcome Coast County, Madam Wavinya Ndeti. Mambo ni sawa tukiwa na sasa, na tauliza Pastor Joseph Manzi aweze kuja kuomba.
Offering so that we can give our offering and give some few directions on how we are going to do it. My name is Pastor Joseph Manzi from this church. For prayer. Mighty and everlasting Father, our Lord, our God.
Ulitupea pesa ya kuanzisha ile Enziu Bridge ukiwa rais. I want to report to you up to now haijaisha. Sijui kama hii serikali ya Ruto inangojea watu wengine wakufe huko ndio wakuje. We demand that that Enziu River be completed so that our people have no issues. Wavuke mto waende nyumbani. So we must smoke this government out of their comfort zone.
I can tell you, there is a lot of difference. Your Excellency, while you are away, while you are advising, na rafiki ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, our next president, tumepata shida sana. Hata pale bunge, tyranny of numbers ya uongo. Your Excellency, you are missed.
Na ukatabiri ya kwamba rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya ameketi hapa. Lakini mwenye alitabiri zaidi alikuwa Uhuru Kenyatta. Alitabiri na akatuonya, akatuambia tutajuta. Tumejuta ama hatujajuta? Punda imechoka. Punda imechoka ama haijachoka?
Party leader, on the issue of the cost of living. Gharama ya maisha kwa watu wa Mwingi, watu wa Kitui, watu wa Kenya, gharama ya maisha iko juu sana. Na hawa watu vile wamesema, party leader, ni kwamba if the issue of the cost of living is not addressed by that committee, then wale ambao mnawakilisha sisi wa Azimio, please Don't sign that document. Wachana nayo ikae.
Kwa hiyo Mheshimiwa Kalonzo, hapana jali hiyo, shikana na Oparanya, shikana na Eugene, shikana na baba, shikana na Uhuru Kenyatta. Hii kiti ni tutairudisha 2027. Kwa sababu jamaa alitumia tu uongo akadanganya watu. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia msifate uongo. Sisi tukafata uongo. Mimi leo kwa niaba ya Wakenya wote ambao walidanganywa na Ruto, mimi kwa niaba ya Wakenya, mimi naomba msamaha Uhuru Kenyatta.
President Uhuru Kenyatta, ulituambia siku moja watu watakula nyama na tutameza mate. Sasa tumekatazwa hata kumeza mate. Kweli yale yote ulitabiri tunayaona, tumeumia, the hustle is real.
Maisha imekuwa ngumu. Mafuta ndio drive economy. Na mafuta ikipanda kila kitu inafanya nini? Inapanda. Maisha imekuwa ngumu. Sisi kama tunasikia maisha ikiwa ngumu na ule hustler wa chini.
You cannot lead the country through lies. Hiyo ndio mambo tumeanza kuona. Ukweli wa mambo ni kwamba sababu ya mafuta kupanda Kenya sio sababu ya ile mambo wanatuambia ati Israel na Palestina. Hapana. Sababu ya ushuru kupanda, mafuta kupanda, ni wenzetu kupandisha ushuru.
Shida zile shida nyinyi mnapata hapa ni shida hizo hizo ambazo sisi tunapata kule. Lakini wakasema, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia, lakini tumeerevuka. Lazima mmeerevuka. Wacha tungoje tuone kama ameerevuka.
Mimi Jumatano tunakutana na ndugu hapa anasema Eugene Wamalwa, we were given clear instructions. Kama hakuna kupunguza gharama ya maisha, msiweke sahihi. Nataka nijue kama mnakubaliana na watu wa Western kwa mambo haya. Na sio kulazimisha yoyote, ni haki. Hapa mimi nataka nimuulize ambaye anahusika. Mkisema G to G, alikuja waziri wa kawi energy, akaja waziri wa fedha, wakatuambia kwamba wamezungumza na Waarabu, ile inaitwa government to government. Lakini hapo hawaelezi katikati makampuni matatu haya yako na uhusiano gani, ni nani amechotewa commission ipi, kiasi gani. And this is where the problem is. All of that gets translated. Hiyo commission inakuwa translated to extra cents na nini na nini. And then the fuel pump, ile bei ya pump ya lita 1 ya mafuta hapa Shell Mwingi inakuwa affected. Na hiyo ikiwa affected kwenda Nguni, kwenda Tseikuru, kwenda Kitui, gharama inaenda juu. So lazima tuambiane ukweli. Na ukweli ni kwamba kuna hali ya ufisadi. Director of Criminal Investigation kama ndiye mhusika na wale ambao wanahusika, if there's still a government in place which believes in transparency, including our international partners, you should not cover any corruption in this country, because that is where the problem is. Tutamuuliza waziri wa hela, atarudi tena Jumatano, atakuja waziri wa fedha. We hope you come with clarity. Hatuna nia mbaya, nia ni moja, mwananchi angalau apate chakula na apeleke mtoto wake shuleni. Therefore, Mheshimiwa Eugene, you know, we are talking about audit of the 2022 election. And we have actually on that one, tuwashukuru wenzetu hawa, wamekubali. Mbona sisi tutafuta one audit firm na wao watafute audit firm nyingine. Before we talk about 2027, let us close this matter.